Ruto leo wamekutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza tangu mwezi wa Februari mwaka huu. Wawili hao walikutana mara mbili mwezi wa Februari katika mazishi ya aliyekuwa waziri Simeon Nyachae na katika mkutano wa mawaziri uliofanyika tarehe 25 katika ikulu ya rais. Ruto ambaye ameonekana kutengwa na Rais Kenyatta amekuwa akiendeleza siasa za urithi wa uraisi huku Kenyatta akiipa kipaumbele miradi ya maendeleo. Hata hivyo, Ruto ambaye amekuwa akipinga mswada wa kuboresha katiba BBI amewataka Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kusitisha mipango ya kuboresha katiba huku akihimiza kukaa pamoja kwa majadiliano zaidi.
So much happened, but as things stand today, the Tanga Tanga tours are not there, and the reggae has also stopped. I think we need to listen to what that bishop was telling us. We need to do something together. In that same meeting, the former prime minister also said something that was profound. In fact, in a very uncharacteristic manner, he gave us a verse and he told us about Isaiah 1:18 that says, "Come, let us reason together." Maybe again, God is speaking to us and saying, "Come, let us reason together."
Leo.